Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Esther Emmanuel Masanja, mtumishi wa Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe siku ya leo, ambaye umekuwa mwaminifu sana kwa Mungu wako, lakini umekuwa mpendwa wetu kwa ajili ya kushirikishana mambo yote ambayo tumekuwa tukishirikishana. Na hasa mahali hapa nataka na nasimama mbele zako na mbele za uso wa Mungu nikimshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya safari ambazo tumekuwa tukizunguka huku na huku kijijini. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha, tumepita mazingira tofauti tofauti na bado Mungu anazidi kututunza, ametufanya tuwe na afya njema. Ni kwa neema yake tu, sio kwamba tunaweza sana, ila mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nasi. Nimshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa kwanza umekuwa ukitufuatilia kupitia Bado Kuna Ushindi TV, lakini wewe ambaye umetuwezesha kutufanya tuweze kufika huko tulikoenda. Tumezunguka mkoa wa Tabora, lakini tumeenda pia mkoa wa Morogoro. Bado hii safari ndo kwanza inaanza. Na kushukuru sana mtumishi wa Mungu, niseme tu kwamba Mungu akubariki sana sana, akuongezee kila mahali unapotaka kufika, kwa jina la Yesu ufike. Haleluya. Lakini pia nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya wale watu ambao wamekuwa wakitubeba kwa njia ya maombi, lakini wakitutia moyo kwa maneno, kwa ushauri. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu popote ulipo. Neema ya Mungu iwe na wewe milele. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kwamba Mungu anapokubariki wewe, anakubariki wewe na uzao wako. Kwa jina la Yesu, ubarikiwe wewe na uzao wako. Biblia inasema Mungu alipombariki Ibrahimu hakuishia kumbariki yeye peke yake. Kwa mambo yote aliyoyatenda yaliyo mema, Mungu alitazama kuanzia yeye na kizazi chake. Kwa hiyo na wewe mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana kupitia pesa yako ambayo umetufanya wewe ukawa miguu, ukuonekana kama mimi ambavyo nilikuwa nikionekana kwenye Bado Kuna Ushindi TV na hubiri, lakini wewe nilikuwa nikisimama kwenye mgongo wako kupitia pesa ambazo umekuwa ukituwezesha. Kiukweli ni kwamba nasema Mungu akubariki sana, akuongezee mara elfu zaidi. Lakini leo tutaomba pamoja na Mungu akubariki. Nikujulishe tu kwamba nilikuwa nataka kusema kidogo kwamba pesa zinazotumika ni nyingi, kiukweli ni nyingi, watumishi wa Mungu ni nyingi. Ndio maana ninasubutu kusema kwamba Mungu awabariki. Kwa mkono wa mtu mmoja inakuwa ni ngumu, lakini ni kwa sababu wapo watu ambao mnatushika mkono kabisa. Nilikuwa tunajaribu kuangalia gharama ambazo zimetumika. Naweza nikazungumzia na nili ambayo imetumika hapa karibuni. Kwa mfano mkutano wa Malongwe. Mkutano wa Malongwe tulikuwa tunajaribu kuangalia kwenye hesabu, ilitumika kama 2,250,000 hivi. 2,250,000 ndo gharama ambazo ni zimeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo ni ile ambayo mambo muhimu ambayo umeyaorozesha, lakini kuna mambo mengine hatujajaribu kuyagusa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine pesa iliyotumika ni zaidi ya hiyo milioni 2 na kidogo. Lakini pia ukiangalia mfano pia Tula pale hapo ni Tabora. Tula na penyewe inaweza ikawa imefika na penyewe iko kwenye milioni 2 na 50,000 hivi na penyewe ya iko hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiangalia ni pesa nyingi imetumika na watu wa Mungu ndo wamefanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini tusiishie kuangalia gharama tu. Nizungumze pia hata yale matunda ambayo yameweza kuonekana. Kwa mfano Tula, hata hesabu yake hatukuweza, hata kuhesabu hatukuweza, kwa sababu watu walikuwa ni wengi sana, ni wengi. Na hasa ile siku ya nne. Siku ya nne watu walikuwa ni wengi sana, waliingia kwenye toba, watu ni wengi.
Kwa hiyo ni ngumu kusema utawahesabu. Mara nyingine hatuwezi kuhesabu sawa sawa. Mnaweza mkahesabu kama watu wamepita 10, 30, unaweza ukatambua idadi yao. Lakini inapofika sasa watu wamegundua ukweli kwamba watu wanatakiwa kutengeneza. Na niseme tu hii kwamba unajua unaposema kuokoka unaweza ukafikiri ni kwamba labda ni wale tu watu wanaotoka nje walikuwa wapagani kabisa wakaingia kwa Yesu, au ndo unaweza ukawahesabu peke yao. Hapana. Mimi nimegundua kitu kimoja kwamba kuna watu wengi tuko kanisani lakini hatujaokoka kabisa. Kuna watu wengi tuko kanisani lakini hatujaokoka. Sasa mara nyingine tunapokuwa tunahubiri hatuhesabu hao ambao wametengeneza na Mungu. Kuna watu wako kanisani lakini hawana Mungu kabisa, na wana matendo ya kawaida kama mtu ambaye hana kabisa Yesu. Ni wale sasa wanaolikiri jina la Yesu lakini kiukweli ndani yao hawana Yesu. Sasa na wenyewe tunasemaje? Mimi naweza nikasema na wenyewe wamepokea mabadiliko, wameokoka vile vile kama ambavyo mtu mwingine alikuwa hajawahi kabisa kuingia kanisani, wameokoka vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi kwa ufupi naweza nikasema kwamba Injili vijijini hii imetusaidia, imewasaidia watu wengi kupokea mabadiliko. Kwa sababu nakumbuka hata mimi wakati napewa huu ujumbe niliambiwa kwamba niende vijijini kwa sababu kuna watu hawana wokovu kamili. Kuna watu wana majina tu ya kuwa wameokoka lakini kiukweli hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hii, lakini tulikuwa Mahenge pia. Mahenge kama mlivyoona ni kijiji ambacho hakina watu. Lakini mimi niseme ninamshukuru Mungu kwa sababu sikuwa natarajia hata kama watahudhuria watu hata 20. Lakini namshukuru Mungu walikuwa ni zaidi ya 100. Namshukuru Mungu kwa hilo. Ni zaidi ya 100. Kwa hiyo na Mahenge na kwenyewe naweza nikasema asilimia ya watu wengi walikuwa hawajaokoka kama inavyotakiwa. Wameokoka wengi na kwenyewe ni watu wengi. Nafikiri mliokuwa mnafuatilia mliona. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Wewe mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Niseme tu kwamba tuendelee kuitegemeza huduma hii kwa sababu bado tunahitaji tena tupate pesa kwa ajili ya kuendelea na huduma hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme tu kwamba nikukaribishe wewe mtumishi wa Mungu kwa sababu tutakuwa na hii wiki hii na ile wiki nyingine inayofuata tutakuwa ni wiki ya mapumziko, lakini kuanzia tarehe 25 tutakuwa na safari ya kuelekea kule nchi jirani Nairobi. Nikuombe mtumishi wa Mungu tusaidie kutupeleka, tusaidie kututunza tukiwa Nairobi, kwa sababu pale Nairobi tutakuwa na mkutano mkubwa kwa ajili ya Kristo. Nikukaribishe wewe mtu wa Nairobi na Kenya, nchi ya Kenya, kwamba tutakuwa Nairobi pale mjini kabisa, pale Nairobi mjini. Kwa hiyo nikualike mtumishi wa Mungu, tuwezeshe kufika Nairobi, tuwezeshe kuishi Nairobi kwa hizo siku tutakapokuwepo pale. Tutaondoka hapa tarehe 25 na mkutano semina itaanza tarehe 28 na tutamaliza tarehe 1. Nikukaribishe sasa mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kutuwezesha kutupeleka nchi jirani kwa ajili ya Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme tu kwa wewe ambaye unaweza kutuwezesha, kwa namba hii ni kujumuisha 255 76 30 99 367. Nitarudia, kujumuisha 255 76 30 99 367. Hii ni M-Pesa ya Tanzania, lakini nikukumbushe tu kwamba kuwa makini unapoangalia klipu hii, utakutana na namba pale chini zinapita. Kuna hii namba ambayo nimeitaja ya Tanzania, lakini utakutana na namba ya Kenya. Kwa wale ambao mko Kenya, unaweza kutuma kwa namba ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Naomba sasa tuombe, watumishi wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza na kulinua jina lako kwa ajili ya watumishi wako.
Asante, nimenyosha huu mkono ishara ya kuwabariki. Natangaza baraka zako zifuatane nao, kwa maana umesema kila utakayembariki amebarikiwa. Na kutangazia baraka popote ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka za rohoni na baraka za mwilini kwa jina la Yesu Kristo. Milango yako ifunguke, mipaka yako iongezeke kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Naam, ninaamini yamekuwa kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Asanteni. Bye.